Huwezi kupewa usichokiona. Mungu anakupa unachokiona. Manake kama hauwezi kuona kwa jinsi ya mwili, unatakiwa kuumba picha kwenye mental screen, kwenye ufahamu wako. Manake uanze, kama amekuahidi mtoto, unatakiwa kuanza kumuona yule mtoto. Kama ni wa kiume, umuone akiwa amepakatwa na mama yake, ananyonyeshwa, akiwa anaogeshwa, kakiwa kamekuwa kanacheza cheza. Uwe na hiyo picha kichwani, manake utembee ukiwa unaona. Usipoona Mungu hatokupa mpaka pale ambapo utaanza kuona. Ndio maana Ibrahimu hakupata ahadi ya mtoto mpaka pale Mungu alimwambia, sasa inua macho yako utazame angani. Alipotazama akamwambia, unaona nini? Akasema, naona nyota. Ndivyo uzao wako utakuwa hivyo. Maana yake namna ambavyo Ibrahimu alikuwa anatazama ahadi ya Bwana, alikuwa na limit muujiza wa Bwana. Yawezekana alivyoahidiwa uzao, yeye aliona mtoto mmoja, kumbe alitakiwa aone mamilioni ya watoto ili waweze kuachiliwa. Alivyokuwa anaona mtoto mmoja, Mungu anasema hata siwezi kumpa mtoto kwanza mpaka nimbadilishie namna ya kuona. Kuna mahali Mungu anataka kukutajirisha, anashindwa kwa sababu umelimit picha yako unayoiona kwenye ufahamu wako ni ndogo kuliko muujiza ambao Mungu anataka kukufanyia. Sema amina. Badilisha uwezo wako wa kuona. Sema amina.